Silas Kishalule ni mwanasayansi huru na ni daktari bingwa mbobezi.
Ya karibu ndugu mtazamaji wetu katika kipindi cha Wanasayansi Huru. Kipindi cha Wanasayansi Huru kimelenga katika kujadili maisha ya mwanadamu na dunia kwa upana. Kama ambavyo unajua sayansi imegusa kila eneo la maisha ya mwanadamu, limegusa kila eneo la maisha ya mwanadamu. Kwa tafsiri iliyo nyepesi, sayansi ni taarifa za kichunguzi zinazohusu mwenendo wa kitabia wa viumbe vilivyo hai na visivyo hai na juu ya dunia katika mapana yake, au juu ya asili ya dunia katika mapana yake. Kwa hiyo unaposema ni taarifa za kichunguzi juu ya tabia za viumbe walio hai na wasio hai, lakini inazungumza juu ya asili ya dunia katika mapana yake. Maana yake ni sayansi inagusa katika nyanza zote zinazohusu viumbe hai na visivyo hai, kuanzia kwenye mwanadamu, tabia ya mwanadamu, afya ya mwanadamu, inahusu pia mazingira yanayomzunguka, ardhi, inazungumza maji, inazungumza hewa, inazungumza anga, inazungumza mbingu, inazungumza habari ya imani. Imani ni tabia, bado zinaweza kuchunguzwa juu ya katika sayansi. Kwa hiyo ninachotamani nikwambie ni kwamba sayansi inagusa kila eneo linalohusu maisha ya mwanadamu na maisha ya viumbe vilivyo hai na visivyo hai vinavyomzunguka mwanadamu, lakini pia inahusu majira, nyakati, misimu mbalimbali. Wanasayansi wanagusa kote. Kwa hiyo ninapokuletea kipindi cha Wanasayansi Hai, ninazungumza katika upana huo, na kama nilivyokwisha kusema, leo tunaangazia nini ambacho wanasayansi wanazungumza kuhusu mwanadamu na kifo. Leo tutajikita zaidi juu ya sayansi inawezaje kuyagusa maisha ya mwanadamu baada ya kufa, na inawezaje kugusa na maisha yakiwa wakati wa ukiwa hai. Na tafsiri ya iliyozoeleka ya muda mrefu juu ya kifo cha mwanadamu, kwa mujibu wa wanasayansi, kifo ni mwisho wa maisha ya mwanadamu. Kwa maana nyingine, uchunguzi wa kisayansi bado haukuweza kubaini kama kuna maisha mengine baada ya kufa. Kama nilivyokwisha kuambia awali, sayansi ni taarifa za kichunguzi zinazohusu viumbe vilivyo hai hata visivyo hai, lakini inazungumzia juu ya dunia na asili ya dunia kwa mapana yake. Kwa hiyo sayansi imeshindwa kueleza maisha ya mwanadamu baada ya kufa, kwa sababu hakuna uchunguzi uliokuwa umebaini maisha ya mwanadamu baada ya kufa, na sayansi iliyokuwa ya kipindi hicho ilishindwa kuelezea. Kwa hiyo wanasayansi walijikuta wanaishia kuzungumza ya kwamba kifo ni mwisho wa maisha ya mwanadamu. Na kidaktari, kifo kinaanza kwa moyo kushindwa kufanya kazi, kwa maana kushindwa kusukuma damu kwenye maeneo mbalimbali ya mwili wako ikiwepo ubongo. Na moyo unaposimama kufanya kazi, ndipo pumzi nayo huja kusimama, au tunasema kukata pumzi. Na hivi viwili vinaposhindwa kufanya kazi, pumzi kukata na moyo kusimama, ina maana na ubongo nao unakuwa umeshindwa kufanya kazi. Kitaalamu, ndani kati ya sekunde 10 hadi 20 Toka moyo sekunde, ina maana kabla hatujafika hata dakika, toka moyo usimama, ubongo nao usimama kufanya kazi. Ina maana mtu ambaye moyo umesimama ndani ya sekunde 10 hadi 20, fahamu zake huwa zinapotea, na zaidi ya hapo huleta madhara mengine. Kwa hiyo ninachotamani kusema sasa ni kwamba kabla sijaenda kwa undani zaidi kuelezea mengine, nijaribu kueleza sasa ule mkanganyiko uliokuwepo wa kisayansi kati ya tafsiri ya kifo kwa mujibu wa wanasayansi kwamba ni mwisho wa maisha ya mwanadamu. Wakati huo kuna tafsiri ya kifo kwa mujibu wa imani za dini zetu, na hapa nitazungumzia zaidi dini ya Kikristo, kwa maana ya kwamba tunapoziangalia tafsiri hizi mbili zinatuletea sintofahamu, kwa sababu mwanasayansi ni mwisho wa maisha ya mwanadamu, hakuna maisha mengine baada ya hapo. Lakini viongozi wa dini wanasema ya kwamba ndio mwanzo wa maisha mengine katika ulimwengu mwingine usioonekana kwa macho ya damu na nyama. Na kwa muda mrefu sana, kwa karne 21 sasa, wanasayansi wamekuwa wakipinga tafsiri za viongozi wa dini kwamba kuna maisha baada ya kufa, kwa maana ya kwamba uchunguzi wa kisayansi umeishia kwenye baada tu ya mwanadamu pumzi yake kukata, mapigo yake ya moyo kusimama na ubongo kutokufanya kazi. Kwa hiyo pale ndipo ambapo sayansi imeshindwa kubaini nini kinaendelea. Lakini viongozi wa dini wameenda mbali zaidi wakisema yako maisha yanayoendelea baada ya hapo, wakisema ipo kuzimu, ipo mbingu. Lakini kikubwa ni kwamba utofauti huu mkubwa wa baina ya wanasayansi na viongozi wa dini ndio unaotuleta leo katika kipindi hiki ili kuweza kubaini zilizo mbichi na mbivu ni zipi. Kila mmoja kwa maana ya viongozi wa dini pamoja na viongozi au wanasayansi wameendelea kusimama katika misimamo yake, na kila mmoja anazo hoja zake za msingi. Viongozi wa dini wana hoja za msingi kwamba yako maisha baada ya mwili ukufa, pale pumzi inapokata, moyo unaposimama na ufahamu unapoondoka, basi yuko mwanadamu au yuko mtu mwingine ambaye anaendelea na maisha. Maana wakisema ya kwamba mwili huu tunauona kwa macho yetu ya damu na nyama ni nyumba tu ambayo inakusaidia wewe kuishi katika dunia, lakini unaweza kuendelea na maisha katika ulimwengu mwingine pasipo kutegemea mwili huu. Wanasayansi wanapinga msimamo na maelekezo hayo, wakisema ni maelekezo yasiyothibitika kisayansi, kwa hiyo hayawezi kuaminika. Na kwa muda mrefu kila mmoja ameendelea na msimamo wake, lakini msimamo huu wa wanasayansi umeathiri baadhi ya watu katika imani zao, na wengi wameamini ya kwamba hakuna maisha baada ya kufa, maana baada ya kufa ndipo kipindi ambacho hakuna kuendelea. Leo baada ya miaka takribani karne 21 sasa, hatimaye mwanasayansi nguli Daktari Raymond Moody aliweza kuja na utafiti wake na kubainisha kwamba yuko mtu anayeishi ndani ya mwili wa mwanadamu.
Dr. Raymond Moody alizaliwa Juni 30 mwaka 1944. Ana miaka 80. Alianza masomo ya chuo kikuu katika Chuo Kikuu cha Virginia na kupata shahada ya kwanza mwaka 1966. Shahada ya pili alipata mwaka 1967. PhD ya philosophy alipata mwaka 1969 kabla ya kujiunga na masomo yake ya udaktari mwaka 1972 na sasa ni profesa.
Dr. Raymond Moody Alifanya uchunguzi wake wa juu ya maisha au mtu mwingine ndani ya mwili wa mwanadamu na kutoa matokeo ya utafiti wake mwaka 1975. Dr. Raymond Moody alianza uchunguzi wake uliochukua takriban miaka 10 akichunguza kwa mapana juu ya wagonjwa wale ambao walikuwa wamekufa katika mazingira ya hospitali wakipewa matibabu na hatimaye baadaye kufufuka katika mazingira hayo hayo ya kitabibu hospitali. Na walipohojiwa nini uzoefu walioupata mara baada ya pumzi zao kukata, mapigo ya moyo kusimama na ufahamu wao kutofanya kazi, je, walikuwa na uzoefu gani kipindi chote hicho hata baada ya kurudishiwa tena uwezo wa kupumua na mapigo ya moyo na ufahamu kurudi wa kawaida? Wagonjwa wengi waliopitia hali hiyo walibainisha kwamba katika kipindi kile ambacho madaktari na wauguzi waliokuwa wakimtibu walisema ya kwamba mgonjwa amekufa, wao walijiona wakitoka ndani ya miili yao na kuanza kuelea juu ya miili yao kwenye madali, huku wakiangalia miili yao ikiwa imezungukwa na madaktari na wauguzi wakichukua jitihada mbalimbali za kuokoa maisha yake. Na anazungumza katika uchunguzi huo wa wagonjwa hawa. Wagonjwa hao walibainisha wazi kwamba pale madaktari na wauguzi walipofanikiwa kurudisha mapigo yao ya moyo, na wao walitoka kule walipokuwa juu, yule mtu alirudi ndani ya mwili uliokuwa umekufa na kuanza kupumua tena.
My name is Raymond Moody.
Ninaitwa Raymond Moody, ni profesa na daktari wa wanadamu.
I'm a philosophy professor and medical doctor, forensic psychiatrist.
Toka mwaka 1962 nimekuwa nikifanya uchunguzi wa kesi mbalimbali za wagonjwa waliokufa na hatimaye kurudi tena katika.
And since 1962, I have been studying cases of people who've almost died and returned and had what we call near-death experiences.
Utafiti huu uliofanywa na Dr. Raymond Moody mwaka 1975 na kuchapishwa na kitabu chake cha kwanza kilichoitwa Life After Life, maana ya maisha baada ya maisha, kiliwashangaza wanasayansi wengi ambao walikuwa wameamini kwa miaka mingi ya kwamba hakuna maisha ya mwanadamu baada ya kufa, ya kwamba mara baada ya kufa basi habari ya mwanadamu imeishia hapo. Lakini wako wanasayansi waliopinga utafiti wa Dr. Raymond Moody, na miongoni kati ya madaktari waliopinga ugunduzi huu wa Dr. Raymond Moody alikuwa ni Dr. Michael Sabom, daktari bingwa wa magonjwa ya moyo, yaani cardiologist. Daktari huyu bingwa alikuwa wa kwanza kupinga utafiti ule, akisema ni utafiti ambao si wa kisayansi. Lakini yeye upingaji wake au kuwa kama upingaji wa kawaida wa baadhi ya watu wanapinga pasipo kutafuta uthibitisho. Aliingia kwenye utafiti ambapo mwaka 1977 alianza uchunguzi wake rasmi kwa wagonjwa waliopata shambulio la kusimama kwa moyo, yani cardiac arrest, ambao waliweza kufa, lakini baadaye madaktari waliweza tena kurudisha uhai wao kwa kuanzisha tena mapigo ya moyo. Yeye Dr. Michael Sabom aliyekuwa akipinga utafiti wa Dr. Raymond Moody Uliochapishwa mwaka 1975 katika jarida la kisayansi la madaktari huko Marekani. Na Dr. Michael Sabom yeye alifanya utafiti wake kwa miaka 5, na baada ya hapo aliweza kuona wagonjwa 116 waliopitia kufa na kufufuka wakiwa mahospitalini katika mazingira ya kufanyiwa matibabu. Na Dr. Michael Sabom alipata majibu ya kushangaza sana. Januari 1 mwaka 1982 alichapisha kitabu keo ya utafiti wake katika jarida la kisayansi kule Marekani na kusema ya kwamba ni kweli yuko mtu anayeishi ndani ya mwili wa mwanadamu. Na aliendelea kusema ya kwamba mtu huyu hutoka ndani ya mwili wa mwanadamu pale mwanadamu pumzi yake inapokata, anaposhindwa kupumua na ufahamu wake unapokuwa hauwezi kufanya kazi tena, yule mtu anaishi ndani ya mwili wa mwanadamu hutoka. Na wagonjwa wote waliohojiwa walisema walitoka na kukaa juu ya paa ambalo walikuwa wakipewa huduma, wakiangalia mwili wao uliokuwa umekufa chini, wakiwaona na madaktari wameuzunguka mwili huo. Na katika mazingira hayo yote aliweza kusikia, kuona na kukumbuka, uwezo ambao ni mkubwa zaidi kuliko uwezo aliokuwa nao akiwa bado na mwili. Kwa hiyo Dr. Michael Sabom, cardiologist, daktari bingwa wa moyo, alikuja na majibu ya kwamba yako maisha ya mwanadamu yanayoendelea baada ya mwili huu kufa, pale pumzi zinapokata, mapigo ya moyo yanaposimama na ufahamu unapokuwa ufanyikazi, yako maisha mengine yanaendelea. Maana yuko mtu anayeishi ndani ya mwili wa mwanadamu utoka. Na huu ni uchunguzi wa kisayansi ambao umebaini hivi. Kwa maana nyingine ni kwamba Dr. Michael Sabom anaungana na Dr. Raymond Moody katika utafiti wake uliochapishwa mwaka 1975 ya kwamba kifo si mwisho wa maisha ya mwanadamu, bali ni mwanzo wa maisha mengine katika another form au katika hali nyingine ya kimwanadamu. Na Dr. Michael Sabom mwaka 1982 aliweza kuchapisha kitabu kilichopewa jina la Recollection of Death, yaani masahihisho juu ya kifo. Katika kitabu hiki anajaribu kuwaeleza wanasayansi kwamba uelewa uliokuwepo zamani ya kwamba kifo ndio mwisho wa maisha ya mwanadamu si wa kweli, bali mwanadamu huendelea na maisha mengine katika ulimwengu mwingine pale mwili unapokufa kidaktari, yaani pumzi kukata, mapigo ya moyo kusimama na ufahamu unapokuwa ufanyi kazi. Yuko mtu anatoka ndani ya mwili wa mwanadamu mwenye uelewa, mwenye uwezo wa kusikia, mwenye uwezo wa kuona kuliko mwanadamu wa kawaida, anaendelea na maisha mengine. Lakini wanasayansi hawa hawakuishi hapo. Yuko dokta mwingine ambaye ni dokta bingwa wa magonjwa ya kansa au kitaalamu tunamuita oncologist, naye ni Dr. Jeffrey Long. Yeye aliendelea kufanya utafiti huu ili kubaini kile ambacho Dr. Raymond Moody pamoja na Dr. Michael Sabom wameungana kuwashawishi wanasayansi.
Huyu daktari bingwa matibabu ya kansa au oncologist Jeffrey Long wa Marekani, yeye alienda mbali zaidi, alikusanya wagonjwa waliopitia hali ya kufa na baadaye kufufuka katika mazingira ya kidaktari au ya kitabibu, watu 4,000. 4,000 ni watu wengi zaidi ukilinganisha na utafiti uliofanywa na Raymond Moody ambao ulikuwa na wagonjwa 150. Dr. Michael Sabom alikuwa na wagonjwa 116, yeye alikuwa na wagonjwa 4,000 waliokufa na kufufuka katika mazingira ya hospitali na waliopitia uzoefu wa karibu ya kufa, yani near death experience. Katika utafiti wake Dr. Jeffrey Long wa wagonjwa 4,000 waliokufa na kufufuka, aliweza kubaini ya kwamba kweli yupo mtu anayeishi ndani ya mwili wa mwanadamu, na mtu huyu anayeishi ndani ya mwili wa mwanadamu utoka pale tu pumzi za huu mwili, mapigo ya moyo na ufahamu unapokoma, na mtu huyu huendelea kuwa na uwezo mkubwa wa kusikia, wa kuona na kukumbuka, na mtu huyu huyaona mazingira ya ulimwengu mwingine usio wa ulimwengu huu tulionao.
Na kufanikiwa kuchapisha kitabu kilichopewa jina la Evidence of the Afterlife, yaani uthibitisho wa maisha baada ya kufa.
Lakini lengo la kipindi hiki kukuonyesha kwamba wanasayansi wamebaini kile ambacho kwa muda mrefu walikuwa wakikipinga, ya kwamba hakuna maisha baada ya kufa. Lakini sasa wanasayansi wameungana na viongozi wa dini kusema neno moja, ya kwamba yuko mtu anayeishi ndani ya mwili huu wa mwanadamu. Na kwa mtazamo huo wa tafiti zilizochapishwa za kisayansi za madaktari hawa bingwa watatu, yani Dr. Raymond Moody katika utafiti wake wa mwaka 1975, Dr. Michael Sabom aliyefanya utafiti wake na kuchapisha kitabu kinaitwa Recollection of Death ya mwaka 1982, na Dr. Jeffrey Long aliyeona wagonjwa takriban 4,000.
Kuchapisha kitabu kilichopewa jina la Evidence of the Afterlife na Dr. Raymond Moody aliyechapisha kitabu cha Life After Life.
Wamekuja na utafiti wa kisayansi ya kwamba kile ambacho viongozi wa dini wamekuwa wakielimisha jamii ya kwamba yako maisha baada ya kufa, na mwili huu ni mwili tu ambao unamtunza yule mtu wa ndani ambaye ataendelea baada ya maisha hayo, yaliyokuwa yakipingwa kwa karne 21 sasa na wanasayansi, imethibitika kisayansi ya kwamba mtu huyo yupo ndani ya mwili wa mwanadamu, na mtu huyu huendelea na maisha mara baada ya mwanadamu au mwili kufa. Kwa hiyo ninachotamani ni kufungue mawazo wewe ambaye yamkini ulikuwa unaiamini sayansi katika eneo la kufa na kuamini kwamba hakuna maisha baada ya kufa, na ukiamini ya kwamba hakuna mtu mwingine anayeweza kuendelea na maisha ambaye ni wewe mwenyewe katika mfumo mwingine bila mwili. Ni lazima sasa ufahamu Ya kwamba yuko mtu anayeishi katika mwili wa mwanadamu, na mtu huyu mara baada ya mwili wa mwanadamu kufa, yaani mapigo ya moyo kusimama, yaani pumzi kukata na ufahamu wa kawaida wa kibinadamu kukoma, mwanadamu huyu au mtu huyu kutoka na kuendelea na maisha mengine. Leo nimetamani nikwambie hivyo, na nimetamani ujue hivyo ya kwamba kile ambacho viongozi wa dini walikuwa wakiaminisha jamii kwa miaka mingi na sayansi ilipinga, sasa sayansi toka mwaka 1975, yaani miaka 49 sasa, wamebaini na kugundua ya yuko mtu anayeishi ndani ya mwili wa mwanadamu, na pale mwanadamu na mwili wake unapokufa, mtu yule hutoka na kuendelea na maisha mengine. Katika kipindi kijacho cha sayansi nitaendelea kukupa mwendelezo wa tafiti hizi za kisayansi zilizobaini juu ya kuwepo kwa mtu anayeishi ndani ya mwili wa mwanadamu, na mtu huyu ni nani, na mtu huyu hana uwezo gani. Ninatamani nikueleze kisayansi uwezo wake ukoje, na huo ulimwengu anaokwenda kuishi ni ulimwengu wa namna gani, anakutana na vitu gani. Ninazungumza habari ya sayansi na ugunduzi wa sayansi. Wako baadhi ya watu wengi, wasomi na wasio wasomi, wameaminishwa ya kwamba hakuna maisha baada ya kufa. Michael Sabom aliyepinga juu ya utafiti wa dokta mwenzake Raymond Moody aliishia kubaini ya kwamba ni kweli yupo, na alienda mbali zaidi ya kwamba mtu huyu ana uwezo mkubwa kuliko uwezo wa mtu aliye katika mwili. Lakini Dr. Jeffrey Long, oncologist, daktari bingwa matibabu ya kansa, ameungana nao kwa kufanya utafiti mkubwa zaidi unaojumuisha watu au wagonjwa waliokufa na kufufuka 4,000 ambao wamebaini ya kwamba yuko mtu anaishi ndani ya mwili wa mwanadamu, na mtu huyu ana uwezo mkubwa kuliko mwanadamu wa kawaida. Ungana nami katika kipindi kijacho ili uendelee kujifunza na kuelewa sayansi ndani ya kipindi cha Wanasayansi Huru. Mpaka wakati ujao, ni mimi mwandaaji na msimulizi wako Daktari Silas Kisharuli.